الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، عبدك ورسولك النبي الأمي، وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ارزقنا التوفيق والطاعة وبعد المعصية وصدق النية وعرفان الحرمة، وسدد ألسنتنا بالصواب والحكمة، واملأ قلوبنا بالعلم والمعرفة، واكفف أيدينا عن الظلم والسرقة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا قديم الإحسان، اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، صل يا رب على سيدنا محمد وعلى آله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا أمانا من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير، وأنت عالم بها وخبير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، معاشر المسلمين، kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuneemesha sisi Waislamu tukakutana na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Wako ndugu zetu mbalimbali ambao walitamani wauone mwezi, lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa taufiki ya kuupata mwezi wa Ramadhani. Imma wameondoka duniani na imma ni wagonjwa. Sisi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametupa taufiki tukaiona Ramadhani ya mwaka huu na akatupa afya ya kuweza kufunga, tuinueni mikono tuseme alhamdulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua alizokuwa akiziomba mara kwa mara alikuwa akiomba akisema, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik. Ewe Mola, mimi najilinda kwako wewe min zawali ni'matika, kutokamana na kuondokewa na neema yako. Na ni jukumu la kila Muislamu amuombe Mwenyezi Mungu zile neema ambazo kwamba amempa asiziondoshe. Wa tahawuli afiyatik, Mtume alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, najilinda afya uliyonipa isije ikaondoka ikabadilika. Leo natembea na miguu miwili, leo napumua vizuri, leo kila chakula naweza nikala na wala nisidhurike. Muombe Mwenyezi Mungu afya hii idumu, kwa sababu kesho na kesho kutwa daktari aweza akakwambia hichi usiguse na kile usiguse, ukawa watamani, lakini kufuata maagizo ya madaktari huwezi kutumia. Kesho na kesho kutwa afya yaweza ikabadilika, ikawa hauko katika hali ambayo kwamba uko nayo leo. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidumishe neema aliyotupa hii ya Ramadhani na atuwafikie kufanya mambo mazuri ndani ya mwezi kama huu. Waislamu ndugu zangu, ada, kawaida, kila ikiingia Ramadhani huwa twafanya darsa hapa msikitini kwetu baada al-asri. Ni ada ya miaka mingi kuanzia tuingie Bamburi mwaka wa 2003. Alhamdulillah, tumekuwa tukifanya darsa baada al-asri. Baada adh-dhuhri huwa tuna darsa Masjidus Salihina, na baada al-asri huwa tuna darsa hapa msikitini kwetu Shamsul Huda. Lakini kwa sababu ya dhurufu, kwa sababu ya mambo ya hapa na hapa, kwa sababu ya kuongezeka baadhi ya wajibati, imetubidi kipindi tukilete hivi usiku ambacho kila mwaka huwa tukifanya majira ya saa 10. Kila mwaka tufanya darsa ya tafsirul Quran, lakini kwa mwaka huu tumejaribu tubadilishe, badala ya kufanya tafsirul Quran tujaribu kufanya kitu kingine, na ikiwa mathalan tutaona ya kwamba kuna dharura ya kurudi katika darasa yetu ya tafsirul Qurani tutarudi, lakini insha Allahu darasa yetu mara hii haitokuwa ni katika Quran, itakuwa ni vitu vingine ambavyo kwamba vina umuhimu. Na darasa yetu mwaka huu katika msikiti wetu huu wa Huda, insha Allah Mwenyezi Mungu atuwezeshe mpaka tumalize Ramadhani, wakati kama huu tutakuwa tukizungumza hadiqatul maut, bustani la mauti. Ni kitu gani twakusudia katika neno bustani la mauti? Twakusudia kuyazungumza yale yote yanayofungamana na kufa mwanadamu. Kila jambo ambalo kwamba lina mafungamano na kufa kwa mwanadamu tumejaribu insha Allahu Mwenyezi Mungu akituwezesha tuweze kulizungumza na kukumbushana katika masiku kama haya. Lengo letu nini? Lengo ni kufanya istihdad, ni kuwa na maandalizi kwamba lau mmoja wetu mauti yatampata, basi awe na maandalizi ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Waislamu ndugu zangu, safari ya mauti ni tofauti na safari nyingine. Lau kwa mfano atafufuka mmoja katika waliokufa, lau atafufuka hivi sasa, tumuulize watamani nini? Atakwambia natamani ndege duniani ili nifanye amali mzuri. Hatakwambia yuwatamani kwamba arudi aoe, wala hatakwambia yuwatamani arudi kwa sababu labda kuna hichi na hichi. Atakwambia yuwatamani arudi duniani ili angalau afanye ibada.
Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Al-Qur'anul Karim kutoa hikaya ya wale watu waovu zamani mauti yanapowajilia, wale mabwana husema rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Yule mtu atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nirejeshe duniani ili nifanye amal ambayo itanisaidia katika yale niliyoyaacha. Kwa hivyo Waislamu, ndugu zangu, safari ya kufa ni safari pana, ni safari ndefu, ni safari ambayo kila mmoja katika sisi atakumbana nayo, kati ya mwenye kutangulia na mwenye kuchelewa. Kuna watu ambao kwamba wametangulia ni kwa sababu hisabu yao imekoma. Kuna watu ambao kwamba watakwenda hivi karibuni kwa sababu hisabu yao iko karibu kumalizika. Na kuna watu ambao kidogo wana nafasi, wataishi miaka ya kuhisabu, ikiwa ni miaka 50, ikiwa ni miaka 60, lakini namna itakavyokwenda iko siku na wao pia safari hii wataingia. Kwa hivyo tukasema kwamba tujaribu tuzungumze masala haya ambayo kwamba yataalakiana na masala ya kufa, kukumbushana, kutoleana mawaidha, lakini pia tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakapofika safari yetu Mwenyezi Mungu atuhitimishe kwa wema na sisi insha Allah, kama alivyowahitimisha waliotangulia kwa wema. Na masala ambayo kwamba ndugu zangu tutaanza nayo leo na kila siku itakuwa tukiendelea nayo, lakini masala ya leo ambayo tutaanza nayo, je, yafaa mtu kutamani kufa kwa sababu amepatwa na matatizo? Haya ndio masala yetu ya leo. Yafaa mtu akikumbwa na matatizo afikie daraja ya kusema mimi natamani niondoke duniani? Waislamu ndugu zangu, matatizo katika dunia ni sehemu katika sehemu ya maisha. Kila mtu ana tatizo. Tutatofautiana katika ukubwa wa matatizo na katika namna ya kuyatatua matatizo, tutatofautiana. Mmoja katika mashekhe wa Lamu siku moja alitoa muhadhara akasema, kila nyumba ina tatizo, kila nyumba ina tatizo. Tutofautiana katika kuyatatua matatizo yaliyoko ndani ya majumba. Matatizo yaliyoko ndani ya nyumba yangu ni tofauti na matatizo yaliyoko nyumbani kwako, na yale matatizo ya nyumbani kwangu namna ya kuyasuluhisha pengine ni tofauti na namna ya kuyasuluhisha matatizo yaliyoko nyumbani kwako. Lakini hakuna nyumba isiyokuwa na matatizo, iwe ni ya tajiri, iwe ni ya maskini, iwe ni nyumba ya shekhe, iwe ni nyumba ambayo si ya shekhe, iwe ni nyumba ya imamu, iwe ni nyumba ya maamum, kila mmoja ana matatizo yake. Sasa swali ambalo kwamba litakuja kwa mtu ambaye mambo yamembadilikia katika maisha, ametafuta kazi amekosa, na ana shahada kubwa kubwa, amesoma, lakini akiangalia waliopata nafasi za kazi za juu ni watu ambao kwamba kisomo wako chini yake. Akija akiangalia katika nyumba kuna matatizo, akiangalia katika maisha kuna matatizo. Swali ambalo kwamba litakuja katika matatizo haya, waweza ukatamani kufa, ukasema ya Rabbi, kulingana na hali hii hapa nilipofikia, ya Rabbi naomba mimi niondoshe duniani. Ya Rabbi, kulingana haya mambo yalipofika, ya Rabbi nimechoka mimi kuishi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na alimamu Muslim, hadithi ya Anas ibn Malik, Mtume alayhi salatu wassalam asema la yatamannayanna ahadukumul mauta, asitamani mmoja wenu kufa. Lidhurrin nazala bihi, kwa sababu ana matatizo. Mtu asitamani kufa kwa sababu eti amepatwa na matatizo. Mtume asema fa in kana la budda mutamanniyan, ikiwa hakuna budi, hakuna namna ila utamani kufa, Mtume asema faliyaqul, mtu aseme Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, mtu aseme ya Rabbi nipe uhai ikiwa uhai ni bora kwangu mimi, watawaffani idha kanat alwafatu khairan li, ya Rabbi nifishe ikiwa kufa kwangu mimi ni bora. Kwa hivyo Waislamu, ndugu zangu, mtu hafai kutamani kufa, lakini ikiwa hakuna namna, basi Mtume Muhammad alayhi salam atufundisha asema namna ya kutamani kufa, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa kuishi ni bora, ikiwa mimi nikiishi kuna maslahi, basi ya Rabbi niongezee umri niishi. Lakini ikiwa kuondoka duniani ndiyo maslahi yangu, mwambie Mola, ya Rabbi niondoshe duniani. Hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akizungumza masala haya, hadithi Mtume asema, na imepokewa na Anas, Mtume alayhi salatu wassalam asema la yatamannayanna ahadukumul mauta, mmoja wenu asitamani kufa, wala yad'u bihi, wala mtu asiombe kufa. Mtume asema mtu asiombe kufa. Usipatwe na matatizo ukasema afadhali mimi nife, afadhali ni hivi, afadhali nigongwe na gari niondoke duniani. Mtume asema wala yad'u bihi, mtu asiombe kufa kabla an yatiyahu, asiombe kufa kabla kifo hakijamjilia. Mtume akasema innahu idha mata ahadukum, hakika mmoja wenu akifa, inqata'a amalu, zile amali huwa zimekatika. Ulikuwa ukiswali hauswali tena, ulikuwa ukifunga haufungi tena. Mtume akasema wa innahu la yazidu almu'mina umruhu illa khaira, umri wa Muislamu haumzidishi isipokuwa kheri. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa hadithi hizi utaona Mtume alayhi salatu wassalam yutukataza mtu kutamani kufa. Katika hadithi nyingine ambayo imepokewa na Imam Al-Bazzar, hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Mtume alayhi salatu wassalam asema la tamannau al-mauta, musitamani kufa, fa innahu, hakika kufa, haulul matla. Mtume asema ni tukio lenye kutisha. Fa innahu haulul matla'i, ni tukio lenye kutisha. Mtume asema shadidun, ni tukio kali. Wa inna minas saadati, na hakika miongoni mwa saada, mwa mambo mazuri, an yatula umru al-abdi hatta yarzuqahu Allahu al-inaba, ni mwanadamu awe na umri mrefu mpaka mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie arudi kwake, yani atubie. Basi mtu kama huyu wakati huo atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Waislamu mtaona kwamba kwa hadithi hizi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hamfundishi yoyote katika sisi kutamani kufa kwa sababu yoyote itakayokuwa, iwe ni matatizo ya kimaisha, iwe ni matatizo ya kufeli mitihani mathalan, yote haya utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza. Katika riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wasallam alisema illa an yakuna qad wathiqa bi'amalihi, waweza ukatamani kufa ikiwa una imani na amali yako. Kuwa na imani na amali ni kwamba umeangalia, alhamdulillah, umesaidia mayatima, kama ni ibada, alhamdulillah, una miaka mingi haukosi swala za jamaa. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema kipindi hicho, wakati huo, waweza ukatamani kufa ikiwa una imani kwamba amali uliyoifanya ni amali ambazo zitakukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, masala yetu ya kwanza ni masala ya kuwa Muislamu ni makosa kutamani kufa kwa jambo lolote ambalo kwamba litamwingia. Lakini ni wakati gani Muislamu aweza akatamani kufa? Wanazuoni wasema miongoni mwa nyakati ambazo mtu aweza akatamani kufa ni ikiwa mtu yuwachelea, yuwaogopa fitna itakayotokea, fitna ile hataki impate. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika dua alizokuwa akiomba, Mtume alikuwa akisema, kumwomba Mwenyezi Mungu amwambie, wa idha aradta biqaumin fitnatan faqbidhni ilayka ghaira maftun. Mtume alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa kuna fitna utaileta kwa huu umma, ikiwa kuna fitna utaileta kwa huu umma, basi ya Rabbi mimi niondoshe kabla fitna haijakuja. Katika dua za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuonyesha ya kwamba mtu aweza akatamani kufa ikiwa yuwachelea fitna ambayo ikija itamtatiza. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kama alivyopokea Imam Malik, ni katika makhalifa ambao wametawali, katika makhalifa wanne wa Mtume, Sayyidina Umar ndiye aliyetawali, si hakushinda wengine, lakini ametawali miaka mingi, kwa sababu Sayyidina Bakar ametawali miaka miwili na miezi ya kuhesabu. Sayyidina Umar ametawali miaka 11 na miezi ya kuhesabu. Sayyidina Uthman ametawali miaka 12 na miezi ya kuhesabu. Sayyidina Ali ametawali miaka 4 na miezi ya kuhesabu. Ukichanganya miaka yote waliotawali na ile miezi, utakuta ni miaka 29 na miezi 6. Sayyidina Umar alipotawali baada ya kipindi hichi na alipoona kwamba nguvu za mwili wake zimepungua, Sayyidina Umar ibn al-Khattab alipokwenda hija, baada ya kumaliza tawaf, baada ya kumaliza rami al-jamarat, jamaa walimuona amekwenda sehemu katika Mina akajibwaga. Kisha katika dua aliyoiomba alimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma qad dha'ufat quwwati, ewe Mola wangu nguvu zangu zimekuwa dhaifu, wa kaburat sinni, miaka yangu imekuwa mingi, wantasharat ra'iyati, raia wangu wamekuwa wengi, faqbidhni ilaika ghaira mudayyi'in, nikabidhi nichukue hali ya kuwa sijapoteza chochote, wala muqassirin, wala sijapunguza chochote. Sayyidina Umar akaomba hii dua katika mwezi wa Dhulhijja, akirejea Madina hakumaliza mwezi, akadungwa kisu ndani ya swala na akafa. Lakini ukiangalia dua ya Mtume, ukiangalia na dua ambayo Sayyidina Umar ameiomba, hawakutamani kufa kwa sababu ya matatizo, wametamani kwa kuwa kazi yao walioifanya imetosheleza, na kwa kuwa hawataki wapambane na fitna sampuli yoyote, wakamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hapa alipofika waweza ukachukua. Sasa ulamai wasema kwamba mtu aweza akatamani kufa ikiwa yuachelea fitna. Hata ukisoma katika Qur'ani, Mama Maryam alayha salam, wakati alipojiliwa na uchungu wa kujifungua, uchungu wa kumzaa Nabii Isa, katika sura Maryam Mwenyezi Mungu asema, Mama Maryam ulipomshika ule uchungu alisema, ya laita wa kuntu nasiyan, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, ya Rabbi, natamani ningelikuwa nimekufa kabla ya hili tukio la leo na nikawa nimesahauliwa. Ulamai wasema Mama Maryam aliomba ile dua kwamba yuwatamani awe amekufa kwa sababu yuwachelea mtoto atakayemzaa, kwa kuwa hana baba, watu wasije wakamzungumza wakaingia katika madhambi, kwa sababu watu waliomzunguza Mama Aisha kwa tukio la uzinifu wamepata madhambi, wamepigwa hadi na wengine wataingia motoni.
Sasa Mama Maryam alikuwa akitamani kwa sababu hiyo, lakini si kwa sababu yatamani kufa kwa kuwa labda ameona basi hapa tulipofika maisha tosha, mimi afadhali nife. La, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelikataza jambo kama hili. Na ndiyo ukisoma ndugu zangu Waislamu, hakuna makosa mtu kukimbia kufa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alipokuwa yuenda Sham, ameletewa barua Sayyidina Umar baada ya masala ya ghazawati aliyoko Sham, ikawa ni lazima Sayyidina Umar aende, na aliyoko Sham ni Abu Ubaida. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alipofika katikati ya njia, kabla hajafika Sham, akapata habari kwamba kule Sham, Sham ni Syria kwa leo, Mwenyezi Mungu inshallah aihifadhi aiondolee matatizo. Sayyidina Umar akapata habari kwamba Syria, Sham, kumeingia kipindupindu taun. Wanazuoni waiita taunu Amwas, kile kipindupindu kilioingia Sham. Maana hakuna kipindupindu kiliua watu wengi kama kipindupindu hichi, taunu Amwas. Sayyidina Umar akaketi na masahaba yuwashauri, jamani, tumeambiwa kuna kipindupindu kimeingia, tufanye nini? Kila mmoja akaanza kutoa mawazo. Wengine akamwambia Sayyidina Umar twende, wengine akamwambia Sayyidina Umar la, tusende. Sayyidina Umar akasema la, nataka mtu anambie kama alimsikia Mtume akizungumza chochote kuhusu masala ya kipindupindu kikiingia mahali. Ikawa kila mtu hajui. Ghafla akatokea Sayyidina Abdurrahman ibn Auf. Sayyidina Abdurrahman akamwambia Sayyidina Umar, naam, mimi nilimsikia Mtume akisema mukisikia kipindupindu kimeingia mahali, nyinyi mlioko nje ya hapo mahali musende, na walioko sehemu ile ya kipindupindu hawafai kutoka mpaka kile kipindupindu kimalizike. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akamwambia masahaba, maadamu ni hivyo tutarudi, hatuwezi kuendelea na safari. Abu Ubaida akamwandikia Sayyidina Umar barua, akamwambia atafirru min qadarillah, je, waikimbia kadari ya Mwenyezi Mungu? Kama nkufa utakufa tu. Sayyidina Umar akamregesha barua akamwambia nafirru min qadarillahi ila qadarillah, tuikimbia kadari ya Mwenyezi Mungu, na huko tunakokwenda pia kadari ya Mwenyezi Mungu iko. Kwa hivyo kama huko twakimbia kufa, na huko ambako twaenda Madina pia kama tumeandikiwa kufa tutakufa. Lakini angalia mafundisho ya Mtume alayhi salam, ile kutukataza kwamba mahali pakiwa na kipindupindu, nyinyi mlioko nje ya mji huo musende, na walioko ndani ya mji huo wasitoke. Utaona kwamba Mtume alayhi salatu wassalam atufundisha namna gani tutakimbia haya masala ya kufa. Sasa ikiwa Mtume atufundisha kwamba tukikimbie kifo, vipi Muislamu atatamani kufa? Mtume alayhi salatu wassalam amelikataza jambo kama hili. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kitu kikubwa ambacho twakusudia katika kukumbushana kwa siku ya leo ni kuwa Muislamu kwa namna mambo yatakavyomshika, lakini hafai kutamani kufa. Swali ambalo kwamba litakuja, ikiwa Mtume amekataza mtu kutamani kufa, je, kujiua ni kubwa zaidi, alaysa kadhalik? Ikiwa kule kutamani kufa Mtume amekataza, je, Muislamu kujidunga kisu au mtu kujipasumu mwenyewe ili afe, au mtu kwenda kama ni katika nyumba ya ghorofa akajiachilia, au kama ni kwenda bridge akajitumbukiza baharini ili afe, kwa sababu kuna mambo ambayo kwamba yamemzunguka. Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratun Nisa'i, Mwenyezi Mungu asema bismillahir rahmanir rahim, wala taqtulu anfusakum, msijiue, inna Allaha kana bikum rahima, Mwenyezi Mungu anasikitiko na nyinyi, msijiue. Mambo yatakavyokuwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, asema waman yaf'al dhalika, atakayejiua, atakayelifanya hilo, fasawfa nuslihi nara, tutamtia motoni, wa kana dhalika ala Allahi yasira, na jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi. Sikizeni hadithi ya Mtume ndugu zangu, kabla ya kufunga darasa. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam atuambia katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abu Huraira, Mtume asema man qatala nafsahu bihadidatin fahadidatuhu fi yadihi yatawajja'u biha fi batnihi fi nari jahannam. Mtume asema atakayechukua silaha, ni kisu, ni chuma, ni chochote. Mtume asema mtu akachukua silaha akajidunga nayo mathalan tumboni mpaka akafa. Mtume asema akitiwa motoni atapewa silaha ile ile aliyojiua nayo, yatawajja'u biha fi batnihi fi nari jahannam, silaha ile atakuwa yuwajidunga nayo katika tumbo ndani ya moto wa jahannam. Mtume asema khalidan fiha abadan, ataketi milele ndani ya moto wa jahannam. Wa man qatala nafsahu bisummin, atakayejiua na sumu. Mtume asema fasummuhu fi yadihi, ile sumu aliyojiua nayo atapewa mkononi, yatahassahu fi nari jahannam, itakuwa ile sumu yuwaila yuwairamba, atairambia motoni. Mtume asema khalidan fiha mukhalladan abadan, ataketi milele ndani ya moto wa jahannam. Kisha Mtume akamalizia kusema waman nazala min jabalin, yoyote atakayejiachilia kutoka katika jabali, fakatala nafsahu, akajiua, fahuwa yanzilu fi nari jahannama khalidan fiha abadan, na kule motoni atakuwa yuwabingiria yuwashuka, hajafika mwisho milele, yuwashuka tu kule motoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwataka kila mmoja ayangoje mauti yake yampate kwa namna aliyopanga Mwenyezi Mungu. Mtume alayhi salatu wasallam katika hadithi yasema, katika watu waliokuwa kabla yenu, mmoja alikwenda katika vita akajeruhiwa katika mkono, akachukua kisu akakata ule mkono wake ili apate kufa. Mtume asema ile damu ikawa yamiminika ikamiminika mpaka akafa. Baada ya kufa Mwenyezi Mungu akamtumia salamu yule mtume wa zama zile, akamwambia baadarani abdi, mja wangu alikuwa na haraka ya kuja kwangu, faqad haramtu alayhi aljanna, nimemharamishia kuingia peponi. Katika baadhi ya vita, baadhi ya vitabu vasema ni vita vya Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii tumeizungumza mara nyingi, alikuwa akiambiwa na masahaba kuna bwana amekuja Madina na ibada na kadhaa na kadhaa. Mtume asema simjui. Ghafla akaja akaonyeshwa. Mtume akamwangalia ule bwana akamwambia masahaba, yule ni mtu wa motoni. Masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, barobaro mwenye nguvu, barobaro anatamani jihadi, haachi swala. Mtume amwambia ni mtu wa motoni, lakini yule kila nikimwangalia ile sura yake ni ya motoni. Katika vita vya Uhud, mmoja katika masahaba akawa yuamwangalia yuampeleleza, asema sijaona mtu anayepigana kwa ushujaa kama yeye. Alikuwa akiitwa Kuzman. Yule bwana katika kupigana akajeruhiwa. Na ilikuwa ana bidii, ana hamu afe katika vita, watu watangaze kwamba na fulani na Kuzmani amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Yani ile jina la shahidi alikuwa ana hamu nalo. Amejeruhiwa, sasa hamu yake ni aje kafiri amkate kichwa ammalize, lakini hawaji makafiri. Huyu bwana akasongea kando akajificha. Sahaba yuamwangalia mmoja, akaenda sehemu ya kando akajificha, akachukua ule upanga wake akajitia nao tumboni mpaka ukazama, akakata roho. Alifanya akijua watu hawamuoni. Ule sahaba akaenda kwa Mtume baada ya vita, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, Ashhadu annaka rasulullah, mimi nashuhudia kuwa wewe ni mtume. Umesema kuwa ni mtu wa motoni, nimemuona amejiua. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, nimewambia innahu fi nari jahannam. Kila kiuangalia uso wake si mtu wa peponi, hata kama yuwaswali. Ile macho yake na uso wake ilikuwa wanaambia kuwa yeye ni mtu wa motoni. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, darasa leo letu inshallah tutaifunga hapa leo, lakini darasa zetu za kila siku tutakuwa tukizungumza masala ya kufa. Leo tumeanza na haya na kesho inshallah tutakuja na masala mengine, na kama tulivyotangulia kusema lengo letu ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukumbushana katika hii safari ambayo kila mmoja katika sisi hana budi, iko siku atakumbana nayo. Mmoja katika watungaji mashairi alisema almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu ya laita shi'riya ba'da albabi maddaru. Asema mauti ni mlango, kila mmoja katika sisi ataupita huu mlango. Asema natamani nijue nikisha kuingia mlangoni kule mbele nyumba ni mbili, nitakwenda nyumba gani? Almautu ka'sun wa kullu nnasi sharibuhu. Mwingine akasema mauti ni glasi na kila mmoja glasi yake atainwa. Na ninachotaka kutamani sijui glasi yangu itakuwa ndani kuna asali au ndani kuna nini? Kuna subili. Sasa safari kama hii ambayo haina budi ndugu zangu ni safari ya mtu kujiandaa. Lakini insha Allah mengi zaidi ya kujiandaa tutayazungumza katika darasa yetu ya kesho. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastabi'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atupe tawfiki, ajalie Ramadhani yetu iwe Ramadhani ya kheri. Mwenyezi Mungu azikubali amali zetu ambazo kwamba twazifanya, na kubwa zaidi katika yote Mwenyezi Mungu atupe ikhlas. Mwenyezi Mungu ajalie haya tunayoyafanya isiwe lengo ni kuonyesha wala isiwe lengo ni kujigamba. Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi ndio amali zetu ziweze kukubaliwa. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.